Vodacom, kazi ni kwako.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Jumamosi ya Disemba 26, 2015 alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu, Dar es Salaam. Baada ya hayo mazungumzo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alisema lililomleta hapo ni kumpa taarifa Rais Magufuli juu ya hali ya mazungumzo ya kisiasa yanayoendelea huko Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu, na yanaendelea chini ya kamati maalum ambayo yeye ndiye mwenyekiti na wengine wakiwa ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Marais wengine wastaafu ni pamoja na Rais Jakaya Kikwete, Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Salmin Amour. Dr. Shein amesema tayari kamati hiyo imeanza mazungumzo tangu tarehe 9 Novemba na mazungumzo hayo yamelenga kujadili hatma ya Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu na bado mazungumzo yanaendelea.
Tumeanza kuzungumza tarehe 9 mwezi wa 11. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini ajenda yenyewe ni moja na hatujamaliza bado, tunaendelea na mazungumzo. Tutapomaliza mazungumzo tutatoa taarifa rasmi katika vyombo vya habari na kwa wananchi wa Tanzania. Kwa ujumla mazungumzo yanakwenda vizuri na hatujafikia hatima wa mazungumzo yetu haya. Kwa hivyo nimekuja kumpa taarifa Mheshimiwa Rais hapa tulipofikia, ili naye ajue, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, lazima ajue tunaendeleaje na mazungumzo na ni wajibu wake tumpe taarifa yote. Sisi jukumu letu ili naye ajue wapi tumefika na tutakwendaje katika hatua ya mbele. Tumeunda kamati yetu wenyewe ya watu 6 kule. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano na Rais mstaafu wa Zanzibar vile vile, lakini pia Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Karume na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Salmin Amour. Hii ndio timu yetu ambayo tumekaa kuzungumza juu ya hatima ya nchi yetu baada ya uchaguzi mkuu.